The seat.
Makazi 6,000 huko Nyando yameathiriwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayozidi kunya nchini. Maji mengi kutoka ziwa Victoria sasa ndio yamewasababishia tabu wakazi. Shule na afisi za serikali zikiwemo hospitali zimeathirika na kulemazwa shughuli za uokozi, kwani baadhi ya ofisi hizi hutumika ama zimetumika awali kama vituo vya uokozi.
Hii janga imetushinda sasa, tuseme nini? Kwa sababu mwaka jana tulishinda nje, sio kwa maboma zetu. Tunaomba serikali awatazame na wajue ni nini wanaweza kufanya ili hii maji iishe.
Niko na watoto wachanga, hata venye nifanye hakuna, mali penye naweza enda hakuna, mali popote ni maji. Sasa sijui chenye naweza fanya.
Idara ya utabiri wa hali ya anga kaunti ya Pokot Magharibi imewaonya wenyeji wanaoishi nyanda za juu kuwa waangalifu zaidi wakati